Kasadia Bagoria, Riba Koria Baseta Koria Mandaba, Riba Koria Rarabasete, Masekete, Rikande Pale Maseka, Ikaria Mantisika, Entekesiria Mantaria, Imanteria Basata, Rikatata Manteke, Rimaseketeria Mantakaria Basete, Ribabasi, Rikaseteria Maseketaya, Rimaseketeria Mantakaria, Rimakatara Basete, Rikatekaria Masekete, Ay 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 ay.
Haleluya, haleluya, haleluya. Yehova, tunakuadhimisha wewe. Asante Baba yetu na Mungu wetu. Asante Baba yetu na Mungu wetu. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaweza. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaweza. Haleluya. Haleluya. Pigie Yesu makofi makubwa kabisa.
Ya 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 ya. Ya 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 ya. Likaterere masete karia.
Haleluya. Haleluya. Naomba tuingie kwenye kipindi kinachofuata kwa sababu tuko ndani ya maombi, tutaomba sana. Lakini naomba tuingie kwenye kipindi kinachofuata. Na wabariki praise. Naomba sasa tukapumzike mwanangu, baada ya ibada basi tutakuwa na wakati mzuri sana. Pigie tena Yesu makofi kwa ajili ya watoto wetu. Pigie Yesu kwa ajili ya huduma na utumishi mzuri. Asante sana watumishi wa Bwana kwa kutuhudumia na kumhudumia Mungu wetu na Baba yetu kwa njia ya sifa. Haleluya. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa neema yake na uwezesho wake wa kutukubali watoto wake Ebeneza kuanza maombi yetu. Lakini pia niwashukuru wale ambao wamejitoa toka Jumatatu mpaka leo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mwambie jirani yako hongera kwa kuomba. Mwambie hongera kwa kuomba. Na leo tutaomba sana. Haleluya. Daktari alikuwa ananiuliza, tumezoea kwamba baada ya tu ya maombi ya asubuhi tunaingia maombi. Nasema twende tu na ibada kama kawaida, alafu pale mbele tutakwenda kuomba. Kwa hiyo uko tayari kuomba sasa? Letea neno kwa kifupi litakalotuongoza kwenye maombi. Mathayo 17 mstari mmoja wa 21. Tumeshapata wote. Hebu tusome pamoja. 1, 2, 3, twende. Mesoma. Twende pamoja. 1, 2, 3, twende. Sauti zenu ziko chini, mko kwenye swaumu. 1, 2, 3, twende. Biblia inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Twende pamoja. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Twende pamoja. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ulibariki neno hili e Bwana. Baba, ulitumie neno hili kutuongoza katika uwepo wako katika maombi siku ya leo, siku yetu ya saba ya maombi yetu ya siku 40. Baba, tunakushukuru, tunakuinua. Bariki kila mmoja wetu, nami e Bwana, kwa dakika hizi najiweka wakfu tayari kwa kutumiwa na wewe. Kile ambacho Bwana unatamani kinene, Bwana naomba ukakinene kwa kanisa lako kupitia kinywa changu. Najiachilia mikononi mwako na kanisa lako takatifu na watumishi wako wote. Bwana utubariki katika jina la Yesu. Namkemea yule aharibuye maneno, anayenyakua, anayeondoa, anayeleta usingizi, anayeondoa Bwana umakini na usikivu. Ninampiga katikati yetu kwa jina la Yesu. Na ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu Bwana itukalie kila moja katika jina la Yesu. Amen. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini namna hii Haitoki ila kwa kusali na kufunga. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kichwa cha somo letu kinasema, kwa nini tufunge siku 40? Kwa nini tumetangaza maombi ya siku 40? Ziko sababu nyingi, lakini pia kuna maombi ya namna mbalimbali. Unaweza ukafanya maombi ya masaa 12 yakawa yametosha. Unaweza ukafunga maombi ya siku 3 kavu yakawa yametosha. Unaweza ukafunga maombi ya siku 7. Unaweza ukafunga maombi ya siku 14, wiki 2, ama maombi ya siku 21, ama maombi ya siku 40. Na hapa kanisani kwetu tumeomba hayo yote. Tumeomba maombi ya siku 3, tumeomba maombi ya masaa 12 yaliyofanywa na kwenye zoni, tumeomba maombi ya siku 14 siku za nyuma, tumeomba maombi ya siku 21 siku za nyuma. Sasa kwa nini tumeamua kuwa na maombi ya siku 40? Ziko sababu nyingi, lakini sababu ya kwanza, mtu anafanya maombi ya kufunga kutokana na msukumo anaopata wakati huo ndani yake. Kwa hiyo hatuendi kwa mazoea, lakini unaenda na msukumo ule ambao unasukumwa. Roho wa Bwana anakusukumaje? Roho wa Bwana anakuongozaje? Unaanza maombi, na wale waliokuwepo hapa watakumbuka niliwaambia maombi ya siku 40 haya tunayotembea nayo, nilipata msukumo ndani yangu nikiwa hapo kwenye kiti, ilikuwa siku ya maandiko na wanafunzi. Wakati mwalimu wa maandiko na wanafunzi anafundisha, nikapata msukumo ndani yangu, ikaja tu kwamba mwaka huu 2023 unamalizaje? Nikiwa hapo nimekaa, nikasikiliza ule msukumo ndani yangu, nikasikiliza, nikasikiliza, baadaye nikapata msukumo huu kwamba safari hii hatutaomba maombi ya siku 21 na badala yake yatakuwa maombi ya siku 40. Na ule msukumo ukanipelekea kubadilisha mipango mbalimbali ili wote tuwepo ndani ya hizi siku 40. Nikabadilisha zile safari zangu za mafunzo, baada ya mwezi wa 12 kwenda kwenye hizo safari, nikabadilisha niende mwezi wa 10. Kwa hiyo kwa nini tunafunga siku 40 leo? Ni kwa sababu ya msukumo tuliopata. Haleluya. Na inawezekana wewe hujapata msukumo, lakini mimi kama mchungaji wako nilipata huo msukumo, na nikaanza kuandika na tarehe, nikaanza kupanga itakuwaje, mambo yatakwendaje, nikapanga. Nikiwa hapo kwenye kiti, daftari liko pale, nikawajulisha watumishi wa Mungu wazee, wakasema huyo ni Bwana, baba ikae hivyo. Kwa hiyo hatujafunga siku 40 ili kujionyesha kwa watu. Hatujafunga siku hizi 40 tulizonazo ili kujionyesha kwamba na sisi tunaweza. Tumeamua kuwa na siku 40 za maombi ya kufunga mwaka ili tujinyenyekeshe kwa Bwana, lakini Kwa sababu ya mwitikio wa mzigo tulionao. Mzigo tulionao unaamua mambo. Mwambie jirani, mzigo ulionao ndio unaweza kuamua mambo. Haleluya. Unaweza kuwa na muda fulani, Roho wa Bwana akakwambia no, ingia kwenye maombi ya siku 3. Yeye anaelewa hiyo dozi itafanya kitu katika ulimwengu wa roho. Yeye anajua kwa nini anakusukuma ufanye hilo jambo, hata kama hujui, hata kama hujisikii. Na kuita mshirika mzuri wa Ebeneza, njooni tuingie tumalize haya maombi. Kuna kitu Bwana anataka kifanyike. Kuna kitu Bwana anataka kifanyike. Wakati Danieli aliposoma kitabu cha Yeremia 25 kwa habari ya wana wa Israeli wakiwa utumwani Babeli, na muda wao wa kukaa Babeli umekwisha, lakini haoni matokeo ya kuachiliwa kwao. Bwana alimpa mguso wa kukaa kwenye maombi ya siku za kutosha, na alipoomba yale maombi yalileta matokeo. Israeli walitoka utumwani. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kukusukuma, wa kukugusa, wa kukwambia mwanangu, mambo ulionayo usiombe maombi ya siku 3, nenda maombi ya siku 7. Nani aliwahi kuambiwa hivyo? Uliwahi kupata msukumo wa maombi? Mmoja tu. Maombi yanapingwa sana. Nakumbuka kuna wakati niliwahi kuambia ushuhuda huu. Niliamka asubuhi, Roho wa Mungu akaniambia usifungue, usinywe chai. Nikajiuliza, mbona jana nililala sikuwa na mpango wa maombi? Wewe unayenisema nifunge ni nani? Mimi sikupanga chochote kwamba nitafunga leo. Kwa nini nifunge? Sina jambo lolote. Lakini nikapata mzigo kwamba leo usinywe, usile. Nikajilazimisha kwenda kumtengeneza chai wakati huo ni bachelor. Nikaambiwa hapana, usiguse, na sauti ile ikawa nzito, nikaacha chai. Mchana ukapita, jioni ikapita, nikaomba nikaomba, lakini kwa kuwa ni maombi ambayo hujui unaombea nini, hayakuwa na nguvu sana. Nikaomba, nikajua jioni na futuru. Jioni ilipofika, nikaambia usiguse chakula, nikaacha, nikashukuru, nikaenda kulala. Kulipokucha asubuhi, nataka niguse chai, nikaambia usiguse, nikaacha. Mchana kadhalika, ilikuwa ni siku ya ibada, nikaenda kanisani. Nilipofika kanisani, mchungaji akahubiri, baba akafundisha, halafu akasema wenye matatizo waje mbele. Kulikuwepo na mama mmoja wamemleta mle kanisani, ni mgonjwa mahututi, ni kwa mara yake ya kwanza. Mchungaji akaomba, alafu akasema vijana, lakini na huyu mgonjwa muombee. Vijana wakaondoka wote, wakaniacha mimi na yule mgonjwa na waliomleta. Nikiwa nimetulia namna hii, ndio nikaanza kujiuliza, hivi Mungu ulitaka nifunge ni kwa ajili ya huyu mama? Roho wa Mungu akaniambia, nilitaka ufunge ubebe mzigo wa huyu mama. Kwa hiyo nikaanza kuomba naye. Washirika wenzangu wameondoka wote, nikakemea ule ugonjwa, nikakemea yale matatizo, nikakemea. Bwana Yesu akaingilia kati, akamfungua, akawa huru, mambo yakaisha. Narudi nyumbani, Roho wa Bwana ananiambia sasa unaweza ukala. Kwa hiyo Roho wa Bwana anajua mambo yaliyoko mbele yako, mambo yaliyo nyuma yako, mambo yaliyo kushoto kwako na kulia kwako. Ana uwezo wa kukugusa, ana uwezo.
Kusukuma kwamba mwanangu, funga. Na kwa vile maombi ni vita, wengi mnapuuzia. Mimi si miongoni mwa waliopuuzia. Niliambiwa siku 40 tutatembea kwazo wana Ebeneza, na kwa neema ya Bwana tayari tumeanza na kitaeleweka na mambo yatatokea. Kama kulikuwa na vitu lazima viachie, kama kulikuwa na mambo lazima yaachwe katika jina takatifu la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Jina la Bwana Yesu litukuzwe.
Amen.
Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 anasema wala msimzimishe Roho. Biblia inaposema kumzimisha Roho ni wakati anakugusa ufanye kitu ufanye, anakugusa ufanye jambo haufanyi, unamzimisha. Baada ya hapo hawezi kusema na wewe tena. Na wengine hapa Roho alishanyamazaga zamani, anaweza kalala bila kuomba, akaamka bila kuomba. Roho anayemkumbusha mtu alishaacha. Lakini ndani ya maombi haya vile visima vilivyofukiwa vitafukuliwa tena. Vile visima vilivyofukiwa na Wafilisi na mapepo na maroho ya mazoea, maroho ya kiburi, maroho ya ukaidi, maroho ya uharibifu yatafufuliwa tena. Sema amina nyingi kwa Yesu. Sema amina nyingi kwa Bwana aliye juu sana. Sema tunafufua tena. Sema ninafufuka tena. Sema ninainuka tena. Sema nainuka tena. Sema nainuka kwa nguvu nyingi. Haleluya! Usimzimishe Roho. Na kuna wengine mnapitia changamoto mbalimbali. Roho wa Bwana anakusukuma kabisa, mwanangu, juu ya jambo hili nenda kanisani ukalale kanisani. Umekataa. Sasa unataka muujiza gani sasa? Unataka Mungu afanye nini? Baba yetu na Mungu wetu aliye hai ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu anayesema na watoto wake.
Amina, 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 amina.
Hatuna baba asiyesema. Hatuna baba aliye kiziwi. Hatuna baba aliye bubu. Mungu naye mhubiri yuko hai na anasema na ananena na anazungumza na watoto wake.
Amen.
Mimi alizungumza nikiwa hapa kwamba mwanangu, safari hii ni siku 40 mtamaliza mwaka.
Amina.
Sema amina nyingi kwa Bwana Yesu. Sema amina nyingi kwa Bwana Yesu. Mwambie jirani, inawezekana au haiwezekani? Na wale tulioanza nao tayari wameshaanza kuona manyunyu yameshaanza. Wale tulioanza nao wanaanza kuona kitu. Wale tulioanza nao wanaanza kuona kitu. Na kutia moyo mshirika wangu mzuri Ebeneza, twende tushushe gia. Siku 40 sio nyingi. Siku 40 sio nyingi. Mwaka 2006 Bwana alinigusa hivi kwamba tufanye maombi ya siku 40. Tulikuwa hatuna uwanja hapa, na huu uwanja ulikuwa ni wa ndugu mmoja anaitwa Aliko. Mama yake alimnunulia huu uwanja, akampa hati ya umiliki na akamchorea ramani kwa ajili ya kujenga gesi na baa hii nyumba hii unavyoiona. Sisi tunaabudu kwenye kanyumba hapo, kajengo hapo kanatia huruma kweli hapo chini. Tumetukanwa mengi sana tukiwa mle ndani. Watu wakatuona kwamba watu hao Mungu wao yuko wapi? Kama Mungu wao yuko hai, mbona hakieleweki? Tulikuwa na maombi mengi, lakini 2007 naomba unisikilize, Bwana akaweka mzigo ndani ya moyo wangu kwamba mtamaliza mwaka kwa siku 40 za maombi. Wale washirika wazuri ambao Baba alikuwa ameniamini kuwachunga kipindi hicho, nikawashirikisha, wakasema, Baba, hata kama hatujawahi kufunga siku 40, lakini kwa kuwa neno la Bwana tuende tufunge Baba. Na kwenye yale maombi tulikuwa tunachanganya.
Ijumaa tunakuja kukesha. Tulikuja kwenye uwanja huu usiku, tukauzunguka mara saba. Tukamwambia Bwana, tupe mahali hapa pawe petu. Unasema popote nyayo zenu zikikanyaga nimewapa. Naomba utupe hapa Bwana, usitupe Rumbila, kuna kanisa letu Rumbila. Usitupe Ikuti, kuna kanisa letu Ikuti. Hapa hapa barabarani peupe pe, tupe hapa Bwana. Tukaomba tukanyamaza. Wakati huo yule mwenye uwanja tumeshaongea naye mara kadhaa, ni mkali, sio kawaida, hataki kusikia kitu kama hicho, ana hasira kwanza. Tunapomwambia Bwana tuachie tujenge kanisa la Bwana hapo, ni mkali, anasema wewe mchungaji uelewe, huo ni uwanja wa urithi, nimerithishwa, siwezi kuuza. Hata mngesemaje siwezi, nimekataa mchungaji. Nikamwambia ndugu, ni kazi ya Bwana, watoto wako watakuja kuabudu hapo, binamu zako, wajomba zako, tunaomba mpendwa, toa. Akasema nimekataa. Kama mnataka kuna uwanja mwingine wapi? Rumbila, niwapeleke kwenye ule uwanja wa Rumbila. Nikamwambia Rumbila tuna kanisa letu, sisi tuko hapa barabarani, tunataka huu. Akasema mchungaji, bila shaka hautaki uwanja. Akakataa. Nimeenda mpaka Dar es Salaam mahali anakaa ili nikakae naye. Mama yake mkubwa aliyenipokea alipomwambia mchungaji amekuja kutoka Mbeya anataka kuongea habari ya uwanja, hakutaka hata kuniona. Nikaongea na mama mkubwa wake, mama, naomba nibembelezee mwanao, ni kazi ya Bwana, sio uwanja wa nyumba yangu. Akakataa. 2006 tukashusha gia ya siku 40. Mwambie jirani, ungekuwepo usingekimbia wewe. Yaani unakunywa chai jioni na ukaugali jioni, kesho tena siku ngapi? Angalia, mwambie wewe ungekimbia. Ukiona nasikitika sana, mwambie sasa wewe unaweza kukimbia hata sasa. Kwa tukatangaza hali ya hatari. Hali ya nini? Katika ulimwengu wa roho. Unapochukua maamuzi magumu kama haya, ni hali ya hatari, ama zako ama zetu, ama za shetani ama za baba yetu aliye hai. Tukatangaza mbio, watumishi wa Bwana tukajivaa, tukavaa majivu ya roho, sio ya mwili. Mwilini tukavaa suti, lakini rohoni tuna kilio, rohoni tuna msiba, rohoni tuna maombolezo. Tukazunguka hapa mara saba. Tulipomaliza mwezi ule wa 12, karibu tunakwenda kumaliza maombi, kikawaka upande wake. Sema kikawaka upande wake. Sema kikawaka upande wake. Wewe usifanye mchezo na Mungu aliye hai. Huyu Mungu unayemhubiri ni wa ajabu, ni wa pekee, ni wa tofauti, ni wa tofauti. Anafanya njia pasipokuwa na njia. Anafanya njia pasipokuwa na njia. Yeye anashusha majabali, yeye anashusha miamba, yeye anashusha mawe. Yeye ni wa ajabu, yeye ni wa pekee. Asubuhi ya leo inawezekana umeingia, umenyong'onyea na kuta Mungu niliye naye ni wa hatari, ni wa ajabu, ni wa pekee, ni Mungu aliye hai. Hakuna linalomshinda, hakuna linalomshinda, hakuna linalomshinda. Kama unaona Mungu hawezi, ni wewe umeshindwa. Mungu ashindwage hata siku moja. Wewe mwenyewe ndio umeshindwa. Umeshindwa wapi kuchukua hatua kama hizi? Maana Wakristo wa kizazi tulicho nacho wanapenda vitu laini laini, wanapenda vitu laini, wanapenda vitu vya bure. Na kwa kuwa shetani anajua watu wanataka vitu vya bure, amewaletea njia isiyo sawa. Lakini una heri wewe unanisikia na umeshusha gia. Bwana atakutokea. Bwana atakutokea. Nasema Bwana atakutokea. Uwe una vidonda vya tumbo vitapona ndani ya maombi haya. Uwe una TB.
2 akapiga simu mwenyewe kwa hiari yake. Mchungaji, shikamoo. Nikamwambia marhaba, wewe nani? Nikamwambia mimi aliko mchungaji. Nikamwambia ah, safi. Ujifanya ngangari wewe. Ujifanya ngangari kwa Mungu tuliye naye. Anaifanya yasiyokuwepo yakaweko. Eh? Kaniambia mchungaji, nimefikiria sana. Nikaona nikuachie huo uwanja. Nikacheka. Nikasema haleluya. Sasa baba, nimefikiria, nimeona tu baba unipe, nilikuwa nianzie kwenye milioni 30 na kitu, lakini nimeona tu tuanzie milioni 25. Nisikupeleke mbali baba, turahisishe mambo, milioni 25. Nikacheka tu. Sema mbona baba unacheka tena? Nikasema sasa nifanyeje? Mimi nafurahi. Sasa milioni 25 baba ninazihitaji sasa, fanya mchakato. Nikamwambia milioni 25 parefu sana. Sema mchungaji, inaonyesha kumbe ukuwa serious wewe. Nikamwambia niko serious ila huku ulikosema mbali sana. Akasema basi milioni 22. Nikamwambia hata hapo napo uko mbali sana. Akakata simu hakuongea. Sisi tunaendelea kusukuma maombi yetu kwa baba yetu aliye hai. Anasema msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusali pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Bwana. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusali na kushukuru. Kesho ilipofika, tuko kwenye maombi, akapiga simu. Mchungaji, sasa jana wewe sasa msemi basi mchungaji, nimekaa sana na mama, tumeona twende milioni 17. Kasema hapo bwana unasogea bwana. Mchungaji, unajua nyie ni mission, nyie mna wazungu, nyie mna watu. Nikasema bwana, hii sio Roma nikatoroka hii. Kwamba inatoa pesa Vatican. Hii ni Pentecost Church. Wewe na wewe ni mshirika wa hii kanisa. Kwa hiyo hatuna hela zinazotoka Vatican. Ni shirika ni pesa zinazotoka kwa washirika wenyewe. Asema baba, mimi nilijua mna wazungu na nini na nini. Nikasema wewe, mzungu wetu yuko hai mbinguni, mfalme Yesu. Lakini huyo mfalme Yesu anatumia watoto wake ambao ni mimi pamoja na wewe. Wewe toa uwanja huo. Sema mchungaji, yani sasa wewe. Basi baba, tuendelee. Mimi naona sasa nifike tu pa mwisho milioni 10. Nikamwambia hata hapo mbali sana mwanangu. Shusha milioni 10 wewe kijana mbali. Sasa mchungaji, huyo Mungu wako sasa vipi? Nasema Mungu wangu yuko makini, ila milioni hatupi tu hela kumwaga mwaga tu hela. Sema sasa mchungaji, mimi naona tumevutana sana. Sasa hapa kama hutaki ama unataka basi nisikilize mchungaji. Nataka unipe milioni 7, lakini nauli ya kunitoa huku kuja Mbeya utatoa wewe, nauli ya kunitoa hapo Mbeya kuja Dar es Salaam utatoa wewe, pesa ya kwenda kuandikishana kwa advocate utalipa wewe. Nikasema hapo sawa, milioni sawa, 7 sawa, shuka njoo Mbeya. Kwa nini? Nilijisikia amani alipotaja milioni 7, kwa sababu tulizunguka huu uwanja mara Sasa sikilizia Mungu alivyo wa ajabu. Hapo tuna 450,000 SACCOS. Mungu ni mzuri Bwana. Sema Yesu ni mzuri. Sema Yesu ni mzuri Bwana. Sema Yesu ni mzuri Bwana. Unaweza usiwe na kitu chochote, lakini anakutaka kufanyeje? Ukanyage maji. Kumbuka ninawafundisha kwamba hatua ya kwanza ni ya nani? Ni ya kwako. Hatua ya pili ni ya Bwana. Chukua hatua, piga hatua. Wale wakoma wangekaa pale pale wangekufa.
Walipopiga hatua ya kwanza, ya pili, Mungu akaja akazisikizisha zile hatua zikawa kishindo kikubwa. Wafilisti wakaachia mahema, wale jamaa wakaleta ukombozi kwa Israeli. Nikamwambia sawa, nikawaletea wazee, jamani, tunafanyaje? Tuna 450,000. Na huyu jamaa amesema mtanipa kwa awamu tatu. Ninapokuja hapo mchungaji, nilizikute milioni 2 na hizo pesa za kuandikishana na nini na nini. Tuna 450,000. Tukaenda benki SACCOS tukaomba, ukiwa na 400,000 maana yake unaweza kuwekea juu 4.5 ile. Kwa hiyo tukawa na laki ngapi? 900,000 ndio mwisho. Unafanyaje? Na mtu analiungurumisha kutoka Dar sasa anakuja. Na wewe umemwahidi kwa nguvu nyingi. Kama una imani sasa hapo ndio shughuli. Lakini kumbuka nilikufundisha kwenye kitabu cha Zaburi, anasema kila kitu ni kitumishi cha Bwana. Yesu aliokota pesa ya kulipa kodi kutoka kwenye nini? Kwenye samaki. Sasa sikiliza, Bwana kaleta samaki. Samaki huyo hivi kwa Yesu mzuri wewe. Yesu mzuri wewe. Yaani wewe unayepanga kufanya kumwacha Yesu ni mshamba sana. Yaani kati ya washamba wewe namba moja. Unapanga kumwacha Yesu huyu wewe. Tumechelewa kuolewa, nimechelewa kuoa, nimechelewa kuolewa, nimechelewa kuoa. Mshamba sana. Huyu Yesu utamwachaje kama huyu? Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa anachohubiri mchungaji au huelewi? Mwambie kinakuingia lakini ama tuko kwenye mlima wa maombi. Lazima tuwekane sawa kanisa la Bwana Yesu. Kuna watu wana mipango ya kumwacha Bwana, airisha katika jina la Yesu. Airisha katika jina la Yesu. Nasema airisha katika jina la Yesu. Hata kama ule mpango ulikuwa umeiva, kataa leo mchana huu wa leo. Kataa. Batilisha. Yesu ni wa thamani. Samaki hiyo anakuja mtu toka mbali kabisa, kina mama Dani wanaelewa hii story. Anasema baba, najua unaungulia kwa ajili ya uwanja, lakini tutanunua tu. Sasa tutanunuaje mtumishi wa Bwana? Sisi ndio tuna 100,000 na 900,000, na yule jamaa amesema, si umesikia maneno akisema basi mchungaji haina shida. Hiyo nyingine italipwa. Kenda akachukua milioni yake 1 na 100,000, zikawa milioni 2. Kaleta hela ya advocate, kaleta hela za nauli. Jamaa anatua hapa, ninamngoja hapo. Hapa alikuwa ni takataka zimemwagwa vifusi hapa. Sisi hatujui kama hapa chini kumbe kuna msingi kabisa. Vifusi hapo walikuwa wanapikia supu, mifupa imejaa huko. Ni pori hapo, palikuwa kapori fulani. Nimekaa hapo asubuhi, akasema mchungaji, tukutane hapa asubuhi saa Jumanne. Simjui hanijui. Simu tu. Asubuhi nimewahi mwanaume niko hapa. Nakuta na yeye ananyanyua simu anapiga na mimi naita. Halo, halo. Ah, ndio wewe mchungaji, ndio wewe hapo. Ah. Tukamalizana. Sasa mchungaji, mimi nina kila kitu hapa. Ofa nini na nini, ninavyo vyeti vyote. Tuendage kwa advocate, tuende. Hao mjini yule advocate aliye na gesti zake umoja wani, mnaofahamu? Wengine hata hamjui sasa. Yule ndiye aliyetusaidia advocate. Tukamkeshi pesa yake tukalipa. Zilizobaki hapo Bwana alikamilisha milioni 7 ndani ya ule ule muda. Tunapomaliza yale maombi, amina, tunamaliza maombi pa na uwanja pa na pale pale tunaanza kujenga. Pale pale. Kwa hiyo Mungu anaona kitu kilichoko mbele yako, anaweza kaugusa moyo wako Ni wewe kuitikia. Anaweza kukwambia mwanangu, kutokana na story ulionayo, kutokana na mambo ulionayo, nataka uombe siku 3 na hautalala nyumbani, utalala kanisani. Ni wewe kuitikia ama kukataa. Na mlio wengi mmegoma vibaya mno. Mwangalie jirani yako, mwambie tupunguze mgomo wewe. Ndio maana tuone mambo. Wewe usinilaumu mimi mchungaji bwana, jilaumu wewe mwenyewe. Unajua hapa kanisani hatuoni mambo, hatuoni mambo, yanatokeaga tu. Muulize mama, ili chakula kizuri kiletwe mezani, mama anaenda anatoa nguo zake za kanisani, anavaa nguo za jikoni. Hapa ametengeneza nyanya ziko hapa, mafuta yako hapa, kitunguu kiko hapa, sijui nini na nini na kiberiti. Alafu anakoka moto wa kuni, moshi wote wa kwake. Lakini anasema tu lazima chakula kizuri kije, lazima chakula kizuri kije. Mama kujikata ni juu yake, akikata vizuri nyanya kidole pia nini na nini, akikaa vibaya mafuta yakiruka kwenye miguu ni yeye mwenyewe, lakini chakula lazima kije. Kuna mtu ananielewa anachosema jamani? Wewe unataka vitu vitokee halafu hufanyi lolote. Unataka vitu vitokee, vitokeje sasa? Hufanyi lolote. Hakuna siku umekaa kikao na mke wako mkasema mke wangu kwa ajili ya tatizo hili twende tuambie kanisani. Hapa ingekuwa tunapishana, watu wanaingia na kutoka hapa. Tukajaribu kuwawekea hata sheria, njoo basi saa ngapi kwenye zoni, nazo umegoma mama nani. Ila tabia yako mbaya sana. Baba nani? Tabia yako ngumu. Hiyo ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Baba nani, uliwahi lini yale maombi ya zoni baba nani? Niseme na wanaume kwanza. We baba nani? Unaona mgomo wako ulivyo mgumu. Alafu unatamani mambo makubwa. Unatamani vitu vizito. Unatamani mambo yaende. Kwa namna gani? Paulo mwenyewe anasema vaeni silaha zote za ili mpate kufanyaje? Kuvipiga vita vizuri vya imani. Anaanza kutaja zile silaha, mwisho anamalizia na maombi. Omba. Sema amina nyingi. Kwa sababu ya kwanza kwa nini tufunge siku 40 mwaka huu ni msukumo tulionao. Mwambie jirani ni msukumo tulionao. Sababu ya pili, nakwenda haraka sasa. Sababu ya pili ni kwa sababu Yesu anasema yako mambo hayawezekani ila kwa kufanya nini? Andikane kamstari kamoja. Anasema lakini namna hii, Mathayo 17:21. Lakini namna hii haiwezekani ila kwa kusali na kufunga. Na anaposema kufunga hajatangaza kwamba mfungo uwe wa siku 3 ama wa siku 10 ama wa siku 20. Yeye amesema namna hii haiwezekani mpaka kwa kufunga. Kwa jina aliacha gepu pale, tunaingia sisi hapo, haiwezekani mpaka kwa kufunga siku 40 hapa kwetu. Kama unanielewa sema naelewa. Sema naelewa. Sema naelewa. Yeye mwenyewe akiwa kiongozi wetu, unaposoma Luka 4, alipobatizwa Biblia inasema akaongozwa na Roho nyikani. Ule mzigo aliyokuwa nao, Roho wa Bwana alimsukuma, alimgusa Yesu kwamba kwa namna ninavyoona, nenda mlimani nyikani siku 40. Biblia inasema alikuwa hali wala hanywi. Sisi tunakula jioni. Unaona sasa, sisi tunakula jioni na wengine mnashindilia na usiku naamka unakula ili ikupe ahueni unapoamka asubuhi. Kwani uongo mko hapa? Au nikuchomoe moja? Nikuchomoe.
Au niseme ni nani? Sasa kwa kuwa Bwana Yesu hakusema, sisi tumeingia hizo siku ngapi? Ni za mchana tu. Jioni tutakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye mwenyewe ni kiongozi, akasema lakini namna hii haiwezekani. Maana yako mambo baba, usiposhupaza shingo ya kuomba na kufunga hayatakuja yatokee. Ukijihurumia kwamba wewe utakonda, wewe utaishiwa nguvu, wewe na yenyewe anasema fadhali kaa hivyo hivyo, tumeenda kukukandamiza. Yesu anasema namna hii haiwezekani. Yaani hata kama ungekuwa mtakatifu sana, kama hauwezi ukachukua hatua juu ya vitu unavyovitaka vitokee katika maisha yako, havitakaa vitokee. Hata ungekuwa na maono makubwa, hata ungekuwa na mipango mizito, kama hutachukua mzigo, haitakaa itokee. Kwa hiyo kutokana na mambo tulionayo hapa kanisani, Baba ametuongoza siku 40. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Yale ambayo yalikuwa hayawezi kuwezekana toka umeanza mwaka Januari mpaka leo, ndani ya maombi haya na kutangazia yataonekana kwa jina la Yesu. Na kutangazia yatatokea kwa jina la Yesu. Nasema na kutangazia yatatokea kwa jina la Yesu. Yale ambayo yamekusumbua, umeshuka sana chini kiroho. Ndani ya maombi haya kiroho chako kinainuka tu tena juu kwa jina la Yesu. Kiroho chako kinainuka tena juu. Yale yaliyokukandamiza, yale yaliyokusogea, yale yaliyokushusha, leo utayaona kwa mbali. Uko juu unayaona kwa mbali. Sema amina nyingi kwa Bwana Yesu. Sema amina nyingi kwa Bwana Yesu. Wale washirika wazuri ambao tumetembea nao wanakumbuka mara tulipoingia kwenye maombi ya siku kadhaa kwa msukumo wa Roho wa Bwana na maongozi ya Bwana, yaliwafungua wengi sana. Nikutajie mmoja wao. Eh? Kuna mtoto wetu mmoja alikuwa anaitwa Fadhili. Ladislaus anamfahamu. Alitokea Mbozi, ni mgeni tu. Alipotua hapa Iyunga, akaja hapa kanisani, alitukuta tuko kwenye maombi. Na ile maombi yalikuwa ya siku 21 nadhani. Alipotua na mke wake, akaja na mastori mabaya magumu. Yaani shemeji yake ana mke, sasa mke wa kaka yake amemtangazia shemeji ambaye ndio Fadhili, amemwambia shemeji, hautakuja kusali na huyo mwanamke. Shemeji anamtangazia nani? Shemeji. Huyo kijana amejitahidi na mke wake patupu. Yale shemeji aliyoyasema ndio yanayotokea. Kijana akafanya bidii huku na kule, hamna. Akaamua kukimbia kutoka Mbozi kuja hapa. Shetani akimbiwake. Shetani anapigwaga. Unanielewa mshirika mzuri? Utakimbia nyumba mbalimbali kama hujui kanuni za kupigana vita vya kiroho. Utakimbia ofisi nyingi. Na shetani akisha kukimbiza ofisi moja, anajua zote utakimbiaga hivyo hivyo. Kataa kukimbia. Kataa kumwachia shetani nafasi. Biblia inasema wala msimpe nafasi nani? Shetani. Akikukimbiza goma. Ngine utakimbizwa, unaenda kufanya biashara hii, unasema hapa naona mapepo, anasema tupo. Unaona unashika biashara, naona mapepo, anasema hapa tupo na penyewe. Kataa mwanangu. Nasema na mtu, nasema kataa yale yanayoonekana yawezekani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti Nyumba ambayo katikati kulikuwa na wachawi watu, na nyumba hii imeuzwa, mimi nilikuwa mtu wa saba kuinunua. Yaani aliyeijenga aliishi, hali ni mbaya, akauza akakimbia. Akanunua mwingine, hali ni mbaya, akauza. Akanunua mwingine, hali ni mbaya, akauza. Akanunua wa sita ambaye alikuwa gwiji, wanamwaminia kwenye mambo yao ya giza huko. Utasema namna gani mchungaji? Alikuwa ni baba tajiri, ana uwezo kwa Chunya. Miaka fulani ya nyuma, Mkapa alipotembelea Chunya, Mwinyi alimpa dhahabu huyo baba, dhahabu kama shukrani, furaha ya kutembelewa na Rais Chunya. Yule baba ni tajiri. Wazungu walipokuja kupima na detector vyombo vyao vile, waliona kuna mgodi uliotembezwa kwenye nyumba yake. Vyombo vikaonyesha kwamba kuna dhahabu, mwamba umepita kwenye nyumba yake. Wakamwambia, baba, tunaomba utupe nyumba hii, tutakupa hela yoyote unayotaka. Wakamwambia, kwa nini? Sema tunaona kama mwamba umepita. Akasema, sio mwamba, ni dhahabu mimi nimechimbia huko ndani, sio mwamba. Yule baba alikuwa mtata, usiku aliambiwa marufuku kulala ndani. Kwa hiyo muda wote ikifika jioni anakwenda porini. Alikuwa na umri kama 40, halalagi ndani. Huyu baba alinunua dhahabu akaja kulala mjini kwenye hiyo nyumba Chunya mjini, kwenye nyumba yake hiyo, ili aende Dar es Salaam na dhahabu. Kumbe kuna wajanja zaidi ya yeye. Maana ameweka dhahabu, anaamka asubuhi dhahabu haipo ndani. Akasema kuna watata kuliko mimi. Akaamua kuahirisha, ndo kuzira kuinunua hiyo nyumba, kuiuza. Mimi kijana sijaoa, ila nimetangaza uchumba na huyu dada. Namwambia Bwana, nipe nyumba nzuri. Nilikuwa na nyumba fulani, nikasema nataka kuoa kwenye nyumba nzuri Bwana. Mungu akasema, mwanangu, nakupa nyumba. Akanipa hiyo nyumba. Mimi ni wa saba. Walionizunguka kwenye hiyo nyumba ni wamama wazee wote walishafiwa na waume zao. Ni tugwiji twingine tumetoka Malawi kule. Sasa sio kila mzee ni gwiji, sisi tunanielewa. Weke sawa mama. Umenielewa? Na wazee wanazeeka vizuri, wanazeeka na utukufu, tunajisikia vizuri. Wale wamama walikuwa ni hatari peke yao. Huyu amejenga nyumba kama hapa, mwingine yuko kama hapa, mwingine yuko huku, mwingine. Nilipotua pale ndani, wale wamama, palikuwa na bomba pale ndani kwangu. Hivi ni somo namaliza au nitawasaidia? Niulize jirani, hivi tutaomba leo au hatutaomba? Haleluya.
Amen.
Mimi niko hapo namtukuza Yehova aliyenipa nyumba. Pana bomba pale ndani, watu wanakuja kuchota. Wakaja wadada na wamama wakachota maji, wamepanga vyombo vyao foleni. Tule tudada kamoja wapo ambako nikagangwe wanakajua hapo. Alipofika pale ndani akakutaka kupanga foleni, kakasukuma tu vyombo vya wale, sukuma kakakinga maji. Sasa kila mtu sasa mimi niko sebuleni nasoma Bible, mwana wa mfalme nasoma, nasikia tu nikatoka, mbona maneno nasikia maneno. Ni huyu bibi huyu ametukuta wote tumepanga foleni, sasa amesukuma tu vyombo vyetu amekinga. Wewe bibi, samahani, samahani. Wewe usiunakuta wajukuu zako wanachota maji. Kanuni usiwaombe bibi kwamba wajukuu ni wai. Sasa unaposukuma tu vyombo, watakuelewaje bibi? Samahani. Sasa chukua kichombo chako bibi, rudisha huko, ngoja wachote. Shike adabu. Hii ni nyumba yangu. Na kuleta mamlaka ndani ya nyumba ya mtu. Rudisha huko. Sasa akachota na yeye yake afika akachota kaenda. Wale watu wakasema sijui kijana kama atalala huyu. Amerudisha kabisa, sijui kama atalala. Akasema kuna wanaolala na kuna ambao hawalalaki.
Hii ni familia nyingine hii. Biblia inasema ni ukuhani, familia ya ukuhani mteule, familia ya kifalme, wana wa Mungu aliye juu, watu ambao wanamwakilisha Yesu duniani, watu ambao Biblia inasema ni taa, watu ambao Biblia inasema ni chumvi, watu ambao Biblia inasema ni barua, watu ambao Biblia inasema ni mawakili wa siri za Bwana. Ni wewe na mimi. Bila kujali shetani anasemaje, wewe sio wa kawaida. Tembea kifua mbele, wanapokimbia watu kaa hapo. Sema amina nyingi kama kuna mtu ananielewa. Sema amina nyingi kama unanielewa ninachosema. Acha ile roho ya kushika watu uchawi. Wewe tulia kimya kimya, muonyeshe Mungu wako. Namuoa mama, tunaanza maisha pale, wakasema sijui kama ataishi. Mtoto wetu wa kwanza akazaliwa hapo. Sio kwamba hawata testi, walikuja kutesti. Siku moja nimekaa sebuleni asubuhi, Roho wa Mungu ananiambia toka nje. We toka nje. Niko sebuleni, toka nje. Natoka nje hivi, nakuta nyoka ilikotoka ieleweki, inapambana kupanda kwenye dirisha langu napolala. Wewe nyoka, umetoka wapi sasa wewe? Kaa hapo hapo. Nasikia kaa hapo hapo. Kaenda nikachukua kimuti, nikaipiga, nikaitupa. Una mamlaka. Tumia mamlaka ulionayo. Nikwambia kuna nyakati kanisa linatembea kama kondoo. Kuna nyakati kanisa linatembea kama bibi harusi. Kuna nyakati kanisa linatakiwa litembee kama askari wa Bwana. Jeshi la Bwana. Sio kila siku tu unakuwa mwana kondoo wa Bwana apelekwaye machinjoni. Mwana kondoo wa Bwana apelekwaye machinjoni. Siku zingine unasema no. Hapa anasimama kama wakili wa Mungu. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Unasema ndani ya kampuni hii, ndani ya kazi hii, mimi ndio nitakayeamuru mambo yaende ama yasiende. Wewe ni controller wa pale eneo. Ndio maana nawaambiaga hapa Iyunga, kama kuna mchungaji wanamchukia mapepo na wachawi walioko mji huu ni Elia Maganja. Wananichukia na wewe pia wanakuchukia. Songa mbele, Bwana ametupa kibali, Bwana ametupa nafasi, lazima tuitumie nafasi yetu. Kwa hiyo yale mambo ambayo unayaona yawezekani, kwa kuwa tumetii, tumekubali kuikaa kwenye maombi ya siku 40, yale ambayo yalikuwa yanazuia maisha yako utayaona yanaanza kwenda kwa jina la Yesu. Zile kamba zilizokuwa zimekufunga zitaachia kwa jina la Yesu. Nasema na mtu anayenisikia, yale mambo yaliyokuwa yamekuzuia yatakwenda. Yule kijana akaja hapa akaniambia, mchungaji, nimetishiwa vibaya kule nyumbani Mbozi, nimekimbia lakini nimeokoka. Umeokoka wewe kweli? Sasa unakimbiaje? Ah baba, ah baba. Nikamwambia okay, sawa. Ulikuwa huko chumbani na mama. Hapa watu walikuwa wanaendelea washirika. Mpeleka huko ndani. Nikamwambia mama, weka mkono wako kwenye tumbo la huyu mama. Maana alitangaziwa kwamba mke wako haji kuzaa. Mama akaweka mkono kwenye tumbo la yule binti. Tukauomba jina la Bwana, tukalitia jina la Bwana, pepo chini. Kemea akafunguka. Kijana naye chini pepo. Kemea wakafunguka. Baada ya mwezi mmoja, dada anasema kwa kweli siwezi kula mchicha. Mchezo na Mungu wetu wewe. Huyu Mungu mzuri. Hebu simama pale ulipo ulinge kidogo. Sema tuna Mungu aliye hai. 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 Hebu linga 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 kidogo. Linga kidogo, linga kidogo. Linga kidogo, linga kidogo, linga kidogo. Tuna Mungu aliye hai. Tuna Mungu aliye hai. Hatuna Mungu mfu, tuna Mungu aliye hai. Sema amina. Unaweza ukakaa tena kwenye uwepo wa Bwana. Tembea kifua mbele.
Mbele ya watu wanaokutishia maisha, tembea kifua mbele. Usianze kutembea basi jamani, tembea kifua mbele. Sio kila siku unakuwa kama mtoto yatima. Siku zote midomo yako imekauka. Siku zote una mashaka na watu. Siku zote una achana na watu, tembea kama mwana wa mfalme. Nasema tembea kama mwana wa mfalme. Mtu uliyeaminiwa, wewe umeaminiwa. Na kama ungetaka kuelewa hayo mambo, alishindwa kuyaelewa mtu anaitwa nani? Gehazi. Gehazi alifikiri Elisha anamtumikia Mungu dhaifu sana. Alipoamka asubuhi kwenda kufanya usafi, akakuta jeshi kubwa la Washami wamekuja kuwazingira. Akarudi kwa Elisha akasema, baba yangu, baba yangu, tumekufa. Nini mwanangu? Jeshi la Washami limetuzunguka huko. Akasema, hivi kumbe natembea miaka yote na huyu jamaa, huyu mtoto haelewi. Tumetembea na huyu mtoto miaka yote, hujui, bado hujui huyo Mungu. Kuna washirika wako hapa wengine hawakuagi kiroho. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe unakuwa kiroho. Hawakuagi, siku zote ni wagonjwa, siku zote ni watoto. Jamani, mimi mchungaji wenu nitachoka kukubeba mgongoni. Kwanza nishachana mielekeo yako. Kwa nini unang'ang'ania mgongoni? Yaani kadogo tu mchungaji. Yaani kadogo tu mchungaji. We tushabeba, tushachoka. We una miaka 5, una miaka 10. Bado mambo madogo tu tunabembeleza. Mimi wamenikwaza, basi mimi naacha. Mimi yani moyo wangu. Yaani mimi kuna washirika umewachunga miaka nenda rudi, hakuwagi, yeye ni mchanga tu. Inabidi tu mbebe huku. Wengine wanasema kumusunyutizia. Kumusunyutizia. Wanyira mpo. Kumusunyutizia. Yaani ndio anasema afadhali, afadhali, afadhali. Wewe utabebwa mpaka lini? Usifuate ule wimbo anaosema nibembeleze, nibebe, nibebe. Watu waliokomaa wanakula chakula kigumu. Paulo anawaambia Wakorintho, anasema ninyi naona bado ni watoto wachanga, mnahitaji chakula dhaifu, mnataka uji. Kwa nini? Katikati yao kulikuwa na division. Katikati yao kuna mgawanyiko. Huyu anasema wa Apolo, huyu anasema wa Paulo, huyu anasema wa Kefa. Anawaambia ninyi bado ni wachanga. Hata kama mmekaa kanisani miaka mingi, lakini ni wachanga. Kanisa la Yesu kuwa ili uweze kuziona baraka za Bwana katika maisha yako, ili uone neema ya Bwana katika maisha yako. Bwana anakusubiri ukue. Sikiliza, na Mungu kukukuza wewe anaweza akatumia njia mbalimbali. Sijui unanielewa? Wangapi wananielewa ninachosema? Walimu ili wawakuze watoto kiufahamu wanatumiaga njia ambazo wakati mwingine ni ngumu. Anawatungia mtihani. Hakuna mwanafunzi anayependaga mtihani. Kwenye mitihani hakuna mwanafunzi anashangilia. Kila mtu tu ni heka heka. Kila anakuja na tupisto, tunaita tupisto tu. Kila anasema anakuja na nini? Vinondo. Yaani ni heka heka, anatamani na yeye mtihani. Mtihani. Lakini akifanya, akifaulu anaenda. Sasa Mungu ili kuwakuza watoto wake Israeli, unajua kutoka Misri mpaka Israeli kwa mwendo wa wafanyabiashara ni siku 11. Siku ngapi? Lakini ili awafundishe wakomae aliwatembeza miaka 40. Kwa hiyo unaweza ukachelewesha mambo yako wewe mwenyewe kwa sababu ni mtoto. Ukiaminiwa kubeba mzigo utakukandamiza, utakufa. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia njia ngumu ya kukufanya usione baraka yako haraka, maana ni mtoto.
Ngapi ni watoto mangapi? Mmesimama mmenyamaza kimya. Mungu anaweza katumia njia ngumu. Yaani ilikuwa tu ufike hapo uchukue baraka yako, lakini anaona huyu akifika pale kutokana na alivyo huyu atasumbuka. Kwa hiyo anakupitisha huko. Ulitakiwa uingie tu hapa, lakini Mungu anakupitisha huko mama nani? Na hapo unajikwaa, unaanguka. Miaka ikungojei, tarehe hazikungojei, ndio zinaenda. Nashangaa tu dada, miaka inaenda. Ulikuwa miaka 21 ndio wakati wa saa 6 mchana. Lakini kwa sababu bado ni mtoto, unashangaa tu ka 25 hapo sha. Unajaribu unakashangaa kasete kamekujaje haka jamani, 65. Basi bado unasema naona Bwana alitaka nisiolewe katika dunia hii. Hata hivyo hamna shida, nitakwenda mbinguni tu. Unaanza kufanya hivyo nini? Kumbe kuna mahali Mungu alikuona ukiingia hapa utasumbua. Ngoja komae tu, tumtazamie safari. Malaika msubirishie. Kuna jamaa nataka lije hapa, subiri wewe, una haraka na wewe. Huyu bado hatujamtest. Jamaa anataka kukaribia. Mwingine anataka tu anakuambia I love you. Anasema I. Unasema wewe nyosha maelezo. Kumbe ni wewe mwenyewe. Kuna vitu umeviweka, kuna vitu umevishika, Bwana anataka vipurure ili ukiingia kule ndani ufiti. Mpaka hapo kuna mtu amenielewa? Tunaangalia sababu kwa nini tuombe siku 40. Sababu ya pili ni nini? Yesu alisema namna hii haitoki mpaka kwa
Kufunga na kuomba.
kuna vitu huwa vitoki mpaka umefunga. Mungu anakutaka wewe mwenyewe ufunge. Achana naye maombi ya kusema Baba nibebee mzigo, niombee. Funga mwenyewe. Hiki sio kipindi cha Agano la Kale. Agano la Kale ndicho ambacho Musa alikuwa anafunga mwenyewe, na makuhani walikuwa wameamuriwa kubeba dhambi za wana wa Israeli wote. Anaenda mbele ya kiti cha enzi cha Mungu patakatifu pa patakatifu, kuja kufukiza uvumba hapa, kuwapatanisha wao na Mungu. Yesu alipokufa, pazia la hekalu lilipasuka vipande, patakatifu pa patakatifu pakaonekana. Maana yake wewe na mimi ni makuhani. Ingia omba, ingia funga, ingia lia, ingia garagara. Usiwe mtoto mchanga, naomba uniombee, naomba. Na kwa kusema hivyo sisemi usije kusema niombee, chote nakuombea. Jamani, mnanielewa? Na kufundisha, tuko pamoja kanisa la Bwana Yesu. Mnanielewa kanisa la Bwana Yesu? Mnanielewa watumishi wa Bwana? Sababu ya tatu, kwa nini tunafunga siku ya 40 sisi? Kufunga na kuomba kwa watakatifu ndicho kiwango cha juu. Kufunga na kuomba kwa watakatifu ndicho kiwango cha juu cha nini, mchungaji? Mambo mawili hapo chini sasa. Wewe andika tu hiyo point. Kufunga na kuomba kwa watakatifu walioko duniani ndicho kiwango cha juu katika kufanya nini? Namba moja, kujinyenyekesha mbele za Mungu. Nyakati wa Pili 7:14 anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu, nitaonekana. Ezra 8 mstari wa 21 anasema nami nikawaita Israeli hapo penye mto Ahava, nikatangaza kufunga ili tujinyenyekeshe kwa Bwana.
Cha kulalua mioyo yao wala si mavazi yao. Yoeli 2:3 anasema lalueni mioyo yenu, muje mbele zangu kwa kuomboleza. Ni kiwango cha juu cha kujinyenyekesha, cha kulalua mioyo yetu na roho zetu, kusarenda kwa Bwana. Ndio maana tunafunga. Na sisi tumeamua tujinyenyekesha ndani ya siku ngapi? 40. Ni kiwango cha juu. Maanake Kiswahili kingine, mtu asipokuwa anafunga na kuomba, mshirika ambaye afungi na kuomba ana kiburi. Kuna kitu anachokitegemea katika maisha yake. Maanake ana miungu mingine ya kigeni. Muulize jirani, una miungu mingine nini wewe? Muulize kuna vitu unavyovitegemea kinyume na huyu Mungu tuliye naye. Muulize, nimekupa ruhusa, hawezi kukupiga, ameokoka. Ni kiwango cha juu cha unyenyekevu. Mwambie wewe una vitu vingine unategemea nini mwenzetu? Ni kiwango cha juu cha kulalua nafsi zetu. Ndio maana Jumatatu tulianza kwa kulalua, kwa kujinyenyekesha, kwa kuomboleza, kwa kushukuru, kwa kumwadhimisha Bwana kwamba ni wewe Bwana umetutendea. Na tunapoomba namna hiyo, tunapofanya namna hiyo, Bwana ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Ni kiwango cha juu cha kujinyenyekesha. Ni kiwango cha juu cha kulalua mioyo yetu na roho zetu. Yoeli 2:13 anasema lalueni mioyo yenu, lalueni mioyo yenu, wala sio mavazi. Lalua, jinyenyekeshe. Unaliambia tumbo sasa tulia na kwenda kwa baba yangu. Chai nyamaza, chakula nyamaza, nataka nimtafute baba yangu wa mbinguni. Tuko pamoja jamani? Sababu nyingine ya ngapi hiyo? Ya nne. Ni kwa sababu kufunga na kuomba ndio rufani ya mbinguni juu ya matatizo ya wana wa Mungu. Kufunga na kuomba ndio rufani ya kimbingu juu ya matatizo ya wana wa Mungu. Kufunga na kuomba ndio rufani yetu. Yaani kesi zako, ukikuta kesi yako haieleweki, kata rufaa. Umeomba maombi glory morning, morning glory, mambo hayaendi. Umeomba maombi ya kawaida ya mchana, mambo hayaendi. Umeomba maombi ya kawaida unapolala, unapoenda kulala jioni, napo mambo hayaendi. Shetani, unasikia makelele kichwani, unasikia mandoto ya ajabu, unasikia vitisho vitisho. Unajaribu kuomba maombi yale ya asubuhi, bado mambo yanakusumbua. Unajaribu labda ya mchana, mambo yanakusumbua. Mwanangu, kata rufaa. Mwambie jirani, kata rufaa. Unakata rufaa kwamba sasa haya mandoto naota ya ovyo ovyo, haya mambo yanayojirudia, Baba, leo si kesho, si kesho kutwa, si mpaka kieleweke. Kata rufaa ndio rufani yetu hizo. Unapokata rufaa, kama mko na mwanaume na mkeo, unasema Bwana, hapa ndani hatupiki mpaka kieleweke. Kama kuna kelele kwenye minong'ono ya vitu unaona vieleweki kazini, unasema hapa nakata rufaa. Watakatifu wote waliokata rufaa katika siku zao walipenya katika maeneo yao yaliyokuwa magumu. Sema amina hii kwa Bwana Yesu. Yale maeneo yalikuwa ni magumu walipenya. Leo ni wakati wako na wewe kupenya na kuita Bwana Ebeneza, penya katika kipindi cha uamsho, ingia, penya, hautakuwa vile ulivyokuwa. Mtu wa kwanza ambaye alipenya mahala ambapo alikuwa pagumu kabisa anaitwa Mordekai. Mordekai si mnamfahamu? Mnamsikia eti kumfahamu, kumsikia. Mjomba wake na Esther. Huyu alikuwa ni Mwisraeli. Alikuwa ametekwa Babeli na mfalme Nebukadneza. Huyu baba alipofika Babeli na mjomba wake huyu Esther binti, waliendelea kumwabudu Mungu aliye juu sana. Na walipofika Babeli, Mordekai alipewa cheo. Alikuwa na kazi ikulu.
Kwa mfano, wakati fulani watu wawili walijiunganisha wakafanya uhaini
Wa kutaka kumpindua mfalme wamuue Mfalme Asuero.
Wamuue. Mordekai akapata hiyo habari.
Usicheze na Waebrania, usicheze na Waisraeli. Niliwasema Jumapili.
Yule kijana mwanaintelijensia maarufu ya kimbingu, network yake kashika,
akagundua kuna watu wanataka kumasi mfalme, akapeleka taarifa, mwambia mfalme, kuna watu moja mbili wanataka wakupindue. Mfalme akapeleleza, akakuta ni kweli, kile kisa ni kweli. Wale jamaa wawili wakakamatwa, wakanyongwa, wakafa.
Kwa mujibu wa kazi yake nzuri, Mordekai
alitakiwa kupandishwa cheo,
lakini kwa kuwa shetani mchafu, haki yake ya kupandishwa cheo ikazimwa. Lakini mfalme alikuwa ameidhinisha cheo chake kipande. Wale wakubwa wakafunika ile barua. Baadaye ya Mordekai kupandishwa cheo,
akapandishwa mtu mwingine anaitwa nani?
Hamani. Hamani alipopanda cheo akajitutumua kweli kweli, kila alipokwenda
kama waziri mkuu,
kila alipokwenda watu walipigia saluti, watu walimpigia saluti. Alipofika kwa Mordekai,
Mordekai ampigii saluti, anamsalimia tu kama kawaida.
Huyu jamaa akaenda kwa mke wake anaitwa Zereshi, akamwambia, mfalme ameniinua niko juu,
lakini kuna mtu mmoja ananikosesha amani sana. Akamwambia, nani huyo? Akamwambia, Myahudi mmoja anaitwa Mordekai. Vipi mme wangu? Zereshi huyu. Tunajua tena wamama. Wamama acha mambo. Mama akasema, mume wangu huyo hajui kwamba wewe sasa ndio bosi. Huyo mume wangu ni kumfanyia tu, au awe na yeye. Eti mume wangu, mke wangu, si wewe una wazo zuri. Akaagiza watu wakachonge mti wa mkono 50 urefu ili wamtundike juu. Nani? Mordekai. Lakini kabla ya kumtundika, jamaa akatoka na wazo, akaenda kwa mfalme Asuero. Akamwambia Asuero, mzee, ni
kuna watu fulani kwenye taifa letu hawafai, hawafai, ni wabaya katika kila mataifa wanapokwenda. Naomba mfalme, ikiwezekana
wauawe wote.
Mimi gharama ya kuwaua wale watakaofanya kuwaua nyumba kwa nyumba nitalipa mshahara wangu. Manake Ikulu haitaingilia bajeti ya kuwaua nitalipa mimi.
Mfalme akasema, kama bajeti utatoa wewe kwa waondoke, nitalipa. Sema haya, ruhusa, leta hiyo makaratasi kwa mihuri ti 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 ti. Zikatawanywa barua kokote umwonaje Mwebrania Mwisraeli,
chinja chinja kokote waonapo. Kabla lile tukio halijaanza, Mordekai
akawa ameshashika network kwamba kuna kitu si sawa. Mtu wa rohoni lazima uwe na sensa ya kiroho, uwe na uwezo wa kusensi mambo kwamba hii kitu si sawa, kuna mahali si sawa. Usiwe kiziwi, mtu uliyeokoka. Ombea masikio yako ya kiroho. Mungu nipe masikio ya kiroho. Ombea macho ya kiroho. Mungu nipe macho ya kiroho. Ombea kinywa chako. Mungu nipe kinywa cha kiroho, nisiwe bubu, nisiwe kiziwi, nisiwe kipofu.
Mordekai akajua hapa mambo si shwari.
Akaenda nyumbani mwanaume, akasema hii naifanya rufaa ya kueleweka, rufaa nzito, yaani sipitii huku kwa majaji, napanda juu Ikulu. Anapandaje Ikulu sasa? Jamaa alitoa suti,
alitoa nguo zake zote,
akavaa magunia live na akajipaka majivu live, alafu akaenda kwenye geti la mfalme live,
anasema Bwana Muumba wa mbingu na nchi, utusikie. Wewe ni muumbaji pekee Bwana, tusikie Baba. Tumeamuliwa tunyongwe wote, tumeamuliwa tufe wote, wewe ndiwe mtetezi wetu.
Akalalama, akalalama. Taarifa zikamwendea mjomba wake, yuko Ikulu, ndio Malkia Esta.
Wakamwambia, bwana, mjomba wako Mordekai hali ni mbaya, amevaa magunia, hatujui nini kimemsibu. Akasema, naye mjomba jamani, amevaa magunia alafu amepaka na majivu alafu analia huyo, sijui nini kimemsibu. Mama wa wana akasema, basi njoni jamani, wewe kalete manguo ya gharama, leta vipodozi, leta sabuni, leta nini, fungasha, peleka. Kama kulikuwa kuna magari ya siku zile walibebesha kwenye magari, pelekee. Jamaa akapokea, kaweka huko, anakuta jamaa tena yuko hapo, eh bwana, na gunia lake. We kuna nini? Akasema, we tumeamriwa tunyongwe wote, hata wewe hutapona hapo hekaluni, hapo ikulu. Ndio hii rufaa nimekata hii sasa. Akamwambia sasa, mjomba, kwanza mfalme mwenyewe mimi sijaongea naye, nina muda mwingi, na makabila ya huku unapotaka kuonana na mfalme lazima kunyoshee fimbo. Sasa nina miezi sijaonana naye, sasa hilo gumu ni gumu sana. Akasema sawa, wewe unajifanya wewe uko salama, usipofanya wewe Bwana tutumia njia nyingine, lakini na wewe utanyongwa. Habari hii ni ngumu. Tuma taarifa, mwambie sasa mjomba, mwambie Wayahudi wote wafunge na mimi nafunga siku 3, hamna kula hamna kunywa, rufaa. Sema rufaa, sema rufaa.
Walipokata ile rufaa, wakaomba, wakaomba. Esta Malkia badala ya
Kula vyakula vya kifalme Mwenzangu, unakula maisha yenyewe ya kugongea na kuambia ufunge, unagoma.
akakataa.
Chai yenyewe ya kugongea, unakula na maandazi ya mtani yako hivi.
Mwenzako alikuwa anakula vyakula vinaitana, vyakula vimepimwa.
Ungekuwa wewe mama nani? Kama vyenyewe hayo maandazi haufungaji, ungekuwa ikulu je? Hebu angalia jirani yako, mwambie tunatia aibu. Mwambie maisha yenyewe yako haya eleweki, tunakataa kufunga. Mungu atusamehe.
Kama ungekuwa na kama yule dada ungefunga. Dada akaacha chai, akaacha ugali, akapiga maombi siku ya kwanza, siku ya tatu, siku ya nne,
Akajitokeza kwa mfalme akasema, nitakwenda kinyume cha utaratibu, nikiuawa acha niuawe.
Akaenda kwa mfalme.
Mfalme yuko bize na mashughuli yake, akashangaa dada wa watu amejipigilia vizuri mavazi yake, amejiweka vizuri, amejiweka na mwanja kidogo, amejipiga. Dada anavutia, macho amejiweka, si mnaelewa nini? Midomo, macho ameweka ile nini? Sasa hivi mnaongezea kope zile.
Ameweka. Dada amejiremba vizuri,
Amekuja vizuri. Nakuja kwa mfalme kwa busara. Kuja amejitulia, mwana wa Kiebrania ametulia. Mtoto aliyefundwa akafundika, mtoto aliyeonywa akaonyeka, mtoto aliyefundishwa akafundishika. Tulia. Amemuoa mfalme. Maana Kiingereza anasema wanaoana tu. Walimuoa mfalme. Mfalme kumuona dada namna hii, moyo ukalipuka. Vipi malkia? Mwambia mfalme uishi milele. Kuna nini? Nyosha mikono. Naye akashika ile mikono kwa heshima. Akamwambia mama, kuna nini? Akamwambia mfalme, kama ingelikuwa tu ni mambo ya kawaida ingekuwa afadhali, lakini kuna mambo mazito. Mfalme, mwanaume anataka kusema kwa mwanamke kila kitu pale. Mzee, shughuli zikaishi. Anaendelea zikaishi. Nini tena? Akamwambia, kama nikipata kibali machoni pako mfalme, naomba nimeandaa chakula, uje na huyo Hamani muje mule chakula. Na ni hilo tu. Mfalme. Malkia, tunakuja. Mzee moyo ukatulia kwa mara basi tunakuja. Dada akaenda akapiga majonjo yote, weka vyakula vya nguvu. Na wengine hamjui kuwapikia waume zenu, weka tu mchuzi Mwanaume sio kumharakishia, mwanaume sio mtoto. Watoto ndio waharakishie. Mumeo mfalme wa nyumba, unaweka maji jamaa anakuja akiweka hivi. Mama ukikaa jikoni, tena chakula cha mwanaume usiwape watoto wapike. Kaa mwenyewe mama dada. Kaa mwenyewe Eva, unasikia? Tulia. Pikie yule mwanaume anachotaka, weka vikorokoro, weka vikorokoro, weka. Akila unamwambia vipi na maji? Vipi? Vipi? Ah, kumekucha, sema kumekucha. Ni semina ndani ya maombi. Ni semina ndani ya nini?
Ya maombi.
Unampikia mfalme, unaharakisha mama nani? Unaharakisha mama nani? Akila kibandani umemtoa nje. Nashangaa tunasema nina haraka. Kumbe kuna mahala nina haraka. Tulia. Mpilike. Wengine hawajielewi. Mama Masi unaelewa au elewi? Sema tu Masina naenda huko ataelewa mwenyewe, napiga tu chochote. Niliacha uporo. Naacha uporo. Hiyo ni biashara ya huko tu mtoto. Watoto ndio unaweza kuwatudanganyia kiporo. Mwanaume aliye wewe alitulia wakati anakutafuta. Wangapi alikatiza mbele yake? Wangapi alikatiza mbele yake? Na kwa taarifa yako kwenyewe mko wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo kukupata wewe ni fursa, heshimu. Sema amina ni kwa Yesu. Hata kama najua hiyo inawaingia zaidi, sema amen. Tena mwambie afadhali mke wangu ulinioa mimi. Si ni uongo? Niliona wangapi? Ndio maana sasa hizi wadada wajielewi, wanafikiri tutachelewa, tuanze kubuku wenyewe. Sasa unajua. Sasa hizi wanahonga, mtahongwa nyewe vijana safari hii. Mtahongwa mpaka mfe. Wadada sasa hizi maana ni wengi, haelewi. Akiangalia ukipiga picha mle kanisani, tu vijana wenyewe tuko tungapi? Nakuta kuna leo 1 2 3 4, na tungine tudogo 1 2 sasa wote vijana 1 2 3. Nasikia hata anakuja kwa kijana wote. Bwana asifiwe. Nimerusha vocha. Haleluya. Sina maana wanaume ndio tukae kingangali ngangali. Fua nguo shukrani. Muonyeshe mapenzi huyo dada. Fua nguo siku nyingine. Nani amesema amina? Mwakalinga. Ila hapo pagumu. Mila za Kiafrika pagumu. Sasa ufue, alafu watu wanakatiza hapa uko kwenye kitenge cha mama. Unafikiri watasemaje? Jamaa tayari. Tayari. Hawasema anampenda mke wake, anasema tayari. Ameshamweka kizunguzungu. Labda fuli yake chumbani baba nani. Kule chumbani ndio fua huko. Kwenda kuanika nje, mwambie bwana kaanike nje. Maana endapo unasema unatoka na dumu lako kwenda kumwanika nje, ndio watu hawa. Anasema yeye alikuwa anafua humo ndani.
Radi hapo pagumu. Hata kama mwali wako ndio wewe upo hapo. Upo. Mama Radi upo? Hayupo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mordekai akaokoa Israeli nzima, na ule mti aliochoka Hamani alipanda mwenyewe. Rufaa ya maombi ya kufunga. Namba 3, maombi ndiyo njia ya mawasiliano na Mungu wetu. Kwa hiyo tunapoomba tunawasiliana naye. Mathayo 7:7, Isaya 1:18 anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Tunasemezana na Mungu kwa njia gani? Kwa maombi. Maombi yepi? Yanaweza yakawa sio ya kufunga ama ya kufunga. Isaya 41:22. Jambo la sita, katika maombi ya kufunga tunavikwa nguvu za Mungu. Katika maombi ya kufunga kama haya ni ndipo mahali ambapo tunavikwa nguvu za Mungu. Manake tunabadilishana. Mungu anatupa nguvu zake na udhaifu wetu unaondolewa. Kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa vinakusumbua, lakini unapong'ang'ania kwenye maombi unatoka na nguvu za kiroho, sio nguvu za kimwili, za kiroho. Unaweza ukakonda mwili, lakini roho yako ina nguvu. Ndio maana unaweza kukutana na mtu mwenye pepo wakalalamika watu wenye pepo. Sio nguvu ya chakula ulichokula, ni nguvu iliyoko ndani yako sasa, ambayo umeipata wapi? Kwenye maombi. Na Yesu anapolalamika hapo kwenye Injili ya Mathayo, hawa watu walikuwa sio wafungaji, walikuwa wanapiga dona. Wakakutana na mtu mwenye ana mtoto na pepo, wakawapelekea wale wanafunzi, walishindwa kukemea lile pepo. Yesu akatoa matatizo yao, ni kwa sababu walikuwa wafungi ili wapate nguvu. Funga inatuongezea nguvu za kimungu katika maisha yetu. Sema amina nyingi kwa Yesu. Sema amina nyingi kwa Yesu. Wangapi wangependa kuwa na nguvu za Mungu katika maisha yao? Ni kukaa kwenye magoti. Utu wako wa nje unaweza ukachakaa, unaweza ukakonda, suruali zikalegea, mashati yakalegea, lakini utu wako wa ndani unakuwa na nguvu nyingi. Hata ukinyosha tu mkono namna hii, mtu mwenye pepo anaanguka kule, hujamgusa bado. Unasema tu neno, lile neno linakuwa na nguvu, anaanguka kule. Nini?
Hiyo nguvu inapatikana kwenye magoti, kwenye kuomba.
Sema amina nyingi kwa Bwana Yesu. Unaowaona wahubiri Bwana anawatumia,
wanakaa kwenye magoti.
Kuna mama mmoja alitikisa sana dunia Uingereza, Kathryn Kuhlman. Wangapi amesoma vitabu vyake? Huyu mama alikuwa ameolewa na mume wake akaachika, akapewa divorce, lakini akang'ang'ana na Mungu. Bwana akamuita kwenye shamba. Mama alikuwa
mpigaji wa injili, mhubiri wa matata,
mwinjilisti, mhubiri wa ajabu. Kwenye mikutano yake watu wanapona, viwete wanafufuka, wanaponywa, watu wanainuliwa.
Siku moja watu wakasema, huyu mama anatumia dawa huyu. Unajua watafiti wao wachelewi, wakaenda kumfanyia tafiti. Kwa nini mama huyu akifanya tu hivi watu wanaanguka, akiweka mkono watu wanapona, wenye pepo wanaanguka kula? Hapana, huyu atakuwa ana nguvu nyingine. Yaani unajua saa hizi watu wamemuinua shetani kuliko Mungu.
Wanamuona Mungu
hana miujiza, Mungu hana nguvu. Basi wakaenda kwenye ile ibada, mama wa watu anahubiri, anahubiri kwenye maombezi, akaanza kuombea watu, watu wakafunguka wengi. Baadaye wakamwambia, mama, tunataka tujue siri ya nguvu zako. Hizi nguvu mama unapata wapi? Akasema, mmefanya vizuri. Alipomaliza akasema, twendeni niwaonyeshe nguvu zangu.
Akaingia chumbani, akafungua mlango chumbani, akawakuta wamama na wababa wako kule. Mzee akisimama hapa kuhubiri, yule mama akisimama kuhubiri, wao wako kule. Bwana upako, Bwana nguvu, Bwana tumie, Bwana upako, Bwana wagonjwa wapone, wagonjwa wapone, wagonjwa wapone. Hawanyamazi, akianza kuhubiri mpaka amalize mkutano, ndio nao wanasema eh. Akamwambia kama mlikuwa mnataka kuona nguvu ya inakotoka kiwanda changu cha nguvu ni hawa watu. Anakuta watu wako pale wanalia, wanaomboleza, Bwana tumie mtumishi wako, Bwana msaidie mtumishi wako, akisimama Bwana lithibitishe neno lako, miujiza itokee, maajabu ya mama alitikisa ulimwengu wa siku zake. Wale mnaokumbuka miaka ya nyuma kabla shetani hajaligawagawa hili kanisa, wambiaga shuhuda wa mzee wetu Moses Mroa. Yule mzee ndiye alikuwa mhubiri pekee siku zake. Ilikuwa kanapokuja huku Mbeya, watu wanatoka Kyela, wanatoka Chunya, wanatoka Ileje, wanatoka Sumbawanga, wanakuja kupiga kambi ya maombi hapa. Yaani mkutano ni wa wiki 3 mbele, watu wameshawahi wanaomba kwenye viwanja. Watu wanalia, watu wanaomba, watu wanaomba. Yaani mzee yule alikuwa akija kwenye mkutano anasema tu yo, watu wanaamuka huko. Leo watu hatuoni mambo, wagonjwa maombi hamtaki. Kila mtu. Sasa na shetani ameingilia hapo hapo, amesema hao wanapenda kula kula sana. Sasa nawaletea vitu mbalimbali, na chumvi na wauzia, na sabuni na wauzia, na vitambaa na wauzia, na mafuta na wauzia, na maji na wauzia. Mna hela lakini mmeibiwa maombi.
Hela mnazo. Kija maji kama haya anasema haleluya, leo nimepata ufunuo, mwenyewe akichukua maji haya atapona. Unasema basi baba nipe maji, anakuambia 3,000. Sasa jamaa anakushushia nini? Lori zima 3,000 tatu.
Na watu bila kujielewa, foleni namna hiyo. Yaani tuna siku za hatari sana. Foleni mpaka watu wanakanyagana na hamna lolote. Kaa kwenye maombi, mtumishi wa Bwana. Hayo unayoyatafuta hayo yapo. Alipowaonyesha yule mama wakajua, oh, huyu mama sio wa kawaida, ni hawa waombaji. Njoni tuombe. Sema amina nyingi kwa Yesu. Ninapomalizia jambo la mwisho, tunaomba. Tunapoomba kwa maombi ya kufunga, tunatoa usikivu. Sema usikivu. Usikivu wetu kwa Roho Mtakatifu.
Yaani sikio letu la kusikia nini Mungu anataka kifanyike unapata unapokuwa kwenye maombi. Huwezi ukawa kwenye mwili ukapata mambo ya rohoni. Lazima uwe katika roho ndipo upate vitu vya roho. Utasoma manabii wote wanasema
Na alikuwa roho katika roho
siku ya Bwana,
ndipo nikasikia
Bwana anasema hivi.
Na alikuwa katika roho siku ya Bwana, ndipo Bwana akasema hivi. Huwezi kuwa mtu wa mwilini alafu upate vitu vya rohoni. Ni rohoni unapata vitu vya rohoni. Na ili mtu awe mtu wa rohoni ni maombi.
Matendo ya Mitume 3:13 mstari wa kwanza. Biblia inasema kanisa la Antiokia walipokuwa wakifunga na kuomba,
ndipo Roho akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Tunapofunga tunanoa sikio letu la kiroho.
Sema amina nyingi kwa Yesu.
Ziko nyingi, ziko nyingi, sababu ni nyingi. Naomba kwa mchana huu niishie hizo ili twende tukaombe. Na kabla ya kuomba, nataka twende tutoe ile sadaka yetu ya
upanuzi wa chuo chetu. Maliziaji, wametuheshimu viongozi, wamesema mchungaji, ukuwepo na umehudumu Jumapili moja, hata hii hudumu, lakini uchangishe mwenyewe. Naomba mlete hiyo hela, naomba tusimame. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba jamani? Sema Bwana Yesu. Nataka useme kwa nguvu. Sema Bwana Yesu,
haya niliyoyasikia
Neema kuyaishia, kuyatendea kazi katika maisha yangu. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, nipe neema yako Bwana, nipe neema yako Bwana, nipe neema yako Bwana ndani ya maombi haya, ndani ya maombi haya Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe, Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe. Kama kulikuwa na jambo lolote katika maisha yangu, najinyenyekesha kwako Bwana, nashuka kwako Bwana, napondeka kwako Bwana, naomba rehema yako, naomba rehema yako, naomba rehema yako Bwana, nisaidie Bwana, niwezeshe katika maisha haya e Bwana, katika maisha haya e Bwana, nivike nguvu yako, nivike uweza wako, nipe usikivu katika roho yangu wa kusikia Bwana wewe unaposema. Niondolee roho ya kiburi, niondolee ya kiburi. Ee Yesu, ee Roho wa Bwana, nashuka mbele zako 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 Bwana. Wewe ndiwe baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu. Unalo jambo kwa ajili ya maisha yangu, unalo jambo kwa ajili ya maisha yangu, unalo jambo kwa ajili ya maisha yangu. Ee Bwana, ee Bwana, na ndio maana umetupa wakati huu wa kuomba siku hizi 40. Unalo jambo mikononi mwako, unalo jambo mikononi mwako kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya roho yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maono yangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya nchi yangu, kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya kazi yangu. Bwana, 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 umetupa nafasi, umenipa nafasi ya kusikia maneno yako, ya kusikia maneno yako, ya kuomba. E Bwana nisaidie, e Bwana niwezeshe, e Bwana nisaidie. Chochote kilichokaa kinyume na maisha yangu, kwa maombi haya ninakukaribia wewe, ninakukaribia wewe, ninakukaribia wewe Bwana, ninajinyenyekesha kwako, ninajinyenyekesha kwako Bwana, Bwana niwezeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nachukua mamlaka, nachukua mamlaka ulionipa e Bwana, kama mwanao, kama mwanao, nachukua mamlaka ulionipa e Bwana, kama mwanao. Chochote kilicho kinyume na maono yangu, na afya yangu, na ndoa yangu, na watoto wangu, na kazi yangu, na taifa langu, mawakala wa shetani, maajenti wa shetani, roho za uchawi, roho za uganga, roho za ushirikina, roho za ukahaba, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haya achia, haya achia, haya achia, haya achia, haya toweka, haya toweka, haya ng'oka, haya ng'oka. Ee Yesu, ee Yesu, unasema Bwana katika neno lako.
Masekete.
Yehova, tunakuadhimisha wewe. Asante Baba yetu na Mungu wetu. Asante Baba yetu na Mungu wetu. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaweza.
Rimaseketeria matakaria basete.
Haleluya.
Ribabasi. Rikasete
Pigie Bwana Yesu makofi kama unaweza.
Rimaseketerelia matakaria.
Haleluya.
Makatararabasete.
Haleluya.
Rikatekaria matekesete. Ay, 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 ay.
Pigie Yesu makofi ya nguvu kabisa.
Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Likaterere masete karia.
Haleluya. Haleluya.
Sikia sauti malaika wanavyoimba.